Imani katika kupanda mbegu. Hiyo ndio injili ya prosperity. Yaani ukifanya hivyo, ukiangalia huko Shakahola ama uende huko Mombasa, utakuta wahubiri wakubwa, kila anapohubiri akimaliza injili yake yote, mwisho wa injili ni mabahasha kwenye madhabahu, mabahasha kwenye madhabahu, mabahasha kwenye madhabahu. Ndio conclusion ya injili. Kwa sababu injili hii prosperity gospel inaelekeza watu kwenye ufanisi wa kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema prosperity gospel. Prosperity gospel. Prosperity maana yake halisi inatoka katika neno la Kilatini. Hallelujah. Hallelujah. Watu hao wa prosperity gospel badala ya kuconclude injili yao na toba, wana injili yao na kutoa sadaka. Hello. Injili ilikuja ya Mungu, sio katika presence ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unadhani kwamba prosperity mwisho wake ni pesa, niambie huyu mama Mubembe ambaye alishuhudia hapa leo. Hata kama ungempatia milioni 5, mama, ungefurahi kama una mtoto? Anakwambia alinyonyesha kikwembe kwa imani. Yaani maisha yake yote anatafuta prosperity ya mtoto. Kuna prosperity ya pesa, kuna prosperity ya mashamba, kuna prosperity ya kuzaa, kuna prosperity ya elimu, kuna prosperity ya ujenzi, kuna prosperity ya Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sasa sikujua ni wapi Mungu ataniambia arudi sasa. Akili yangu yote ilikuwa kwa prosperity of education. Maombi yangu yalikuwa Mungu, haijatosha hivi nimezungumza. Nimelala, Bwana akaniambia mimi ni safi zaidi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu na uchungu wa kurudi shule kwa sababu nilijua kama kwenda shule ndio kufanikiwa, kwa sababu nitapata kazi nzuri, nitafanya kile, nitafanya kile. Najiangalia mimi ni yatima, familia yangu ni yatima. Mimi ndio nilikuwa nimetoka tu, niko university, niko sponsored na mzungu. Kuna prosperity ya kuwa katika presence ya Mungu. Hii ndio prosperity zaidi ya prosperity zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata prosperity ndani ya presence ya Mungu, uko salama. Tafuta presence ya Mungu. Tafuta Mungu awe ndani ya maisha yako. Tafuta uhusiano mzuri na Mungu. Eti mstari wa 6, kwa sababu Bwana anajua njia zake. Kiswahili kingine kinasema Bwana anaongoza njia zake mtu huyu. Yaani mtu huyu yuko salama. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu amebarikiwa, ni muheri. He is blessed. He is just blessed. Pesa hazimtishi. Iko katika presence ya nani? Ya nani papa? Ya Mungu. Katika Deuteronomy, Kumbukumbu.
La Torati. Mungu anatoa utaratibu mmoja kama huu tu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa shuleni, utabarikiwa mahali pote ambapo unataka kufanya, utabarikiwa kama ukifanya nini? Ukitafakari na kuheshimu sheria za nani? Za Mungu. Hii prosperity ya kuleta sadaka, prosperity. Kama uko mzinifu, leta tu sadaka utabarikiwa. Kama unaiba wabibi wa wenyewe, leta tu sadaka utabarikiwa. Kama unaiba waume wa wenyewe, leta tu sadaka utabarikiwa. Which prosperity is that? An evil prosperity. Na ni watu wanaibia, ni escroquerie yenye iko gentil. Kind thieves wakijitajirisha wao. Bwana tusaidie. Kutoa si vibaya. Sisemi kutoa ni vibaya, tafadhali. Kutoa ni neno la Mungu. Lakini kama mtu injili yake yote ni kutoa, conclusion ya mahubiri yako yote ni kutoa, tunaonaka kwa TV, si ndio? Sitasema majina ya watu. Tunaona kwa TV. Unaona hiyo kwa TV? Unaona kwa TV? Kuna kasoro mahali. Wale watu walitoa sadaka jana, wanarudi kesho wako vile vile. Wanarudi kesho kutwa wako vile vile. Wanarudi baada ya mwezi mmoja wako vile vile. Wanasema watakuwa prosperous. Which prosperity is that? Neno shalom nimesema katika lugha ya Kiisraeli inamaanisha mambo mengi sana. Shalom inaweza kusemewa kama shalom, kama sholem, kama sholohim, kama shulem. Inamaanisha tu shalom bado. Inamaanisha harmony, wellness, completeness, prosperity, welfare and tranquility. Utulivu, amani, usalama. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno hili linaweza kutumia na maneno mengine kama vile Shabbat Shalom, ikimaanisha kwamba uwe na mapumziko ya amani. Naweza kutumia neno kama vile Shalom Haverim. Shalom Haverim. Hii Shalom Haverim inasema goodbye and safe journey my friend until we meet again. Have peace. Eti safari njema rafiki yangu, hadi tutakapokutana tena, uwe na amani. Shalom aleihem, shalom alahem inamaanisha kwamba peace be upon you, amani iwe juu yako. Hiyo amani ambayo mtu anakutakia ni amani iko all round, yaani usikose pesa, usikose usalama, usikose afya njema, usikose watoto, usikose, uwe na productivity. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nakutakia maisha ya shalom. Hebu mwambie rafiki yako, nakutakia maisha ya shalom. Nakutakia maisha ya shalom. Haleluya. Haleluya. Prosperity ya kweli inaleta uoga wa Mungu. Inaleta uoga wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili, inaleta wokovu. Prosperity ya kweli inaleta wokovu. Prosperity ya kweli inaleta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na jambo la tano, prosperity ya kweli inaleta amani. Na katika amani hiyo kuna ndani hekima, kuna ndani maarifa, Kuna ndani elimu ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi tunaweza kutaja hapo chini. Unajua, unaweza kuwa unaombaomba, unatoa sadaka, unaomba, unatoa sadaka, unaombewa, unatoa sadaka tena unaombewa, unatoa tena sadaka, unaombewa, lakini mambo hayabadiliki. Hii ni pepo gani ambayo umeombea miaka 10, miaka 5 na haitoki? Inawezekana uko nakemea pepo ambayo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hujafanya vesi ya kwanza na ya pili ya Zaburi 1. Heri mtu yule. Wewe mwenyewe kuna mara ndio obstacle ya prosperity yako. Unaishi maisha ya ujanja ujanja. Haueleweki. Hayo maandiko yanasema kwamba prosperity ya watu waovu inatoweka ghafla kwa sababu haiko all round. Haina guarantee kwa sababu haiko katika presence ya Mungu. Itakufaa nini uwe prosperous, utembeze gari nzito, lakini uende kuzimu? Mtumishi mmoja akasema kwamba mimi sijali kama ninyi mtapeleka watu mbinguni muwapeleke, lakini mimi nataka watu wawe matajiri. Unasikia hiyo injili? Na asemi kwa siri, anasema mbele Bwana atanifanya prosperous. Mungu awabariki. Amen.